Mnaonaje niwaongezee salamu? Maana ni kama wengine wanasema salamu haishibishi. Mmeamka salama?
Tumeamka salama.
Ni furaha kwamba sisi sote tuna amani. Tumeamka vizuri, sijasikia mtu analalamika. Leo nina kahoma kidogo. Mimi nilitaka kulalamika lakini nikaona kwa vile sio kubwa sana nisiwaambie. Hata hivyo naona kila mtu ana furaha, ni ishara kwamba Roho wa Mungu ako hapa pamoja nasi, maana furaha ni tunda ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunashukuru Mungu anazidi kutupatia hizo nguvu za kuweka umwili kando, kuweka biashara zetu kando, tukumbuke vile itakavyokuwa katika ufalme wa Mungu. Basi niwakaribishe tena kuendelea kujifunza, maana tumeona neno na tumezidi. Nafikiri wakati huu tumekaa katika neno msingi wa tangu milele, na ndio tuliumbwa ndani yake, na ndio utakaobaki. Ndio sababu Mungu anatufanya kuwa neno. Na kama alivyosema mhubiri, ukisoma Mithali 2 nikiongezea, lazima uitafute kama dhahabu na fedha. Mithali 200, Mithali sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 6. Ukiitafuta kama fedha vile utafutavyo hela, pesa, hapo ndipo utakuja igundua. Pesa unaoitafuta kiasi gani? Hata hapa saa zingine labda mawazo yanatuiba kidogo na kumbuka kabiashara uliwacha akajaiva kabisa. Maana pesa unaitafuta kwa bidii yako yote. Ni kwa nini? Kwa sababu unaipenda. Tukaonyeshwa na wewe ukipenda neno la Mungu ambao ni maisha ya Mungu na ndio maisha yako, utayatafuta kama pesa na dhahabu. Haya, hiyo sio lengo letu leo. Nataka tuelewe jambo fulani. Mwanadamu kwa sababu si mkamilifu, tuliumbwa katika huu mwili tuwe watu wa kutegemea. Na kwa vile muumbaji ni mmoja na maisha ni mamoja, Mungu alikusudia kwamba mpaka siku ile atatukamilisha, pole, mpaka siku ile atatukamilisha tuwe viumbe wa kumtegemea. Maana anaongea wasiwasi, pasipo yeye hakuna mwanadamu awezaye chochote. Tunaona katika Ayubu 34 mstari wa 14 15, sitasoma hapo. Kama Mungu angelitoa pumzi yake hivi, aseme nitachukua uhai wangu hivi, viumbe vyote hata na miti vinanyauka wakati huo huo. Kwa sababu gani? Sisi hatuna uhai ndani yetu kama vile yeye na Kristo wana uhai ndani yao, lakini anataka kutuumba hata mwisho mwisho tuwe hatumtegemei. Sasa tuna uhai ndani yetu vile yeye na mwana walivyo na uhai. Haya maisha ya kimwili ni wakati wa kuumbika huo uhai, na tumeona ni tu yule atakubali kuumbika hayo maisha yanaitwa neno la Mungu, ambayo ukielewa huu ndio uhai, sioni ile kitu utabadilisha nao. Maana hizi hela tunataka, akili ni inatutuma kwamba ukiwa na hela utaishi maisha marefu, utakuwa na furaha. Watu wakikuunga mkono uwe wewe ndio kiongozi, utaishi na furaha. Lakini sivyo. Aliyegundua kwamba huu uhai na furaha ni matokeo ya kuishi vile uliumbwa uishi, atapenda hii neno kuliko vitu vyote. Ndivyo tuliona. Kwa hiyo neno Mungu anatuambia kila kitu wazi ndio uchague, maana huwezi chagua kitu uelewi. Ndiyo sababu anatufundisha neno lake, atufahamishe kabisa, uone uzuri na faida, ndio uchague kitu unachokipenda wewe mwenyewe na sio kulazimika. Anatuonyesha kwamba mwanadamu Katika tabia, katika mwili ni kiumbe wa kutegemea, hawezi jitegemea. Lakini hapa mwanadamu alidanganywa akatengwa na ile tegemeo la kipekee. Sasa kwa vile mwanadamu hawezi ishi bila kutegemea, wamegeuka kutegemeana wao kwa wao. Nataka kusema nini leo? Ni kwa nini wanategemeana wao kwa wao? Hilo tutalijibu leo katika ujumbe wetu unaoitwa Usionee Haya Injili. Mwanadamu akitengwa na Mungu asielewe ni kwa jinsi gani anaweza ishi akawa na amani, akawa na huru, akawa na ulinzi wa kutosha. Amebaki kufuata mwanadamu mwenzake, wakubaliane ili kila mtu ajijue, nikiguswa pale ndugu yangu pale atanitetea. Na si ati kwamba wanapendana, lakini anataka awe na tegemeo. Anajua ni mdhaifu, kuna mambo mengi tunajaribu mtu kufanya lakini asiweze. Lakini asiweze. Kwa nini? Amejaribu akashindwa. Lakini anaona nikitegemea ndugu yangu pale atanisaidia hapo, tutaunganisha nguvu, tutaendelea. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo, hata ndugu yako awe ni mzuri si mzuri, munategemea, unalazimika saa zingine kutokusimamia uhaki ili usikose ndugu yako, maana ukimkosa ukibaki peke yako, maisha yatakuwa magumu, utapata shida peke yako, labda utakufa. Watu wana fikira za kila aina. Hii nanena tukija kwenye mpango wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kumbukeni ujumbe wetu unanena usionee haya Injili. Na Injili tunaona ni kile kilichokuwa tangu mwanzo. Usionee haya maisha ya Mungu. Sio ulimwengu tu unategemeana. Watu hata wale sasa wanajidai kumcha Mungu hawataki kile mtu anashikilia kiwe kimedharauliwa. Hawataki kuonekana ni kama yeye ni wa kupuuzwa, anataka kuungwa mkono. Lakini kwa vile Mungu hayuko kwa picha yao, wanataka kuungana mkono wao kwa wao. Kanisa la Mungu limepotoka. Tunajua hiyo katika kitabu cha Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili sura ya pili na mstari wake ni wa pili wa tatu. Hebu msomi wa Kiswahili atusomee. Mimi nina Biblia ya Kiingereza, lakini Kiingereza ni lugha kama ingine, wote wanaongea sawa. Kwa hivyo tusikie Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa pili hadi wa tatu.
Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu.
Basi kuna ukengeufu ulikuja katika kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu ni moja na lilianzishwa na mtume wa Mungu aliyeitwa Armstrong. Wakati wa ilikuwa inaitwa World Wide Church of God. Ilikuwa moja ikienenda katika msingi mmoja wa neno la Mungu.
Lakini ulikuja ukengeufu ambao Paulo alionya wakati wake katika Matendo 20. Twende hapo tafadhali, na tujue ni kwa nini tumeanza kusema usionee haya Injili. Matendo ya Mitume 20 na kuanzia mstari wa 28. Paulo alionywa na Roho wa Mungu wakati huo kwamba utakuja, na utakapokuja utatenda jambo gani? Anaonya wachungaji ambao wachungaji wa kanisa la Mungu hawakusikiza, hawakukumbuka kwamba walionywa ukengeufu, watu kuacha ule msingi waliwekewa utakuja. Alionya akinena nini? Kuthibitisha kwamba ukengeufu tayari ulishakuja, maana ndio umezaa haya makundi mnaoyaona kwa jina la kanisa la Mungu. Ilhali kanisa la Kristo aligawanyiki, nguvu za giza hazitalishinda mpaka arudi. Kwa hiyo tusionee haya Injili kwa jinsi gani? Paulo alionya, na kwa vile wanadamu wana hiyo tabia ya kutegemeana, kwa sababu alimuweka Mungu kando, walianza hata kufuatana huko nje ya msingi wa neno la Mungu, wanabembelezana, kukubaliana. Neno la Mungu saa hii imeanguka huko chini peke yake, wanazozana hapa mahali ndani ya giza. Ni kwa nini wachungaji hawakufuata hili onyo alilolinena kwa Roho litakuja? Alinenaje?
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Endelea.
Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka 3 usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi.
Basi umbwa mwitu waliingia katika kanisa la Mungu, kila mmoja, na wengine wanaamka ambao mnaabudu na wao, kila mmoja akitaka kuvutia wafuasi. Leo mnaona nini katika makundi? Si watu wanang'ang'ania wafuasi. Huyu anasema hawa ni watu wangu, huyu anasema mimi nina kiasi hiki, mimi ndio nina wengi zaidi. Hatuoni hiyo ikitendeka saa hii tukiongea. Na yule aliye na watu wengi ni kama kwa maana hawana roho akitenda kazi ndani yao, wamegeuka kwenye kipimo ya macho kwamba aliye na watu wengi huyu ndiye anayefanya kazi kubwa ya Mungu. Hatuoni hiyo leo, na kwamba wale wenye pesa mingi ndio wanaobarikiwa na Mungu, kwa hivyo hapo ndio Mungu anafanya kazi. Hayo hatuyaoni leo, na hayako tu katika hayo makanisa la Mungu peke yake, yako katika kila, ni tabia ya ulimwengu. Maana watu nje ya Mungu wanategemeana wao kwa wao. Kwa hivyo hata duniani unaona mbunge anategemea wingi wa watu, rais anategemea wale wanaomuunga mkono, na ni lazima atafute watu. Kwa hiyo hiyo tabia ya ulimwengu imekuja mpaka kwa wale watu wanaabudu Mungu. Nataka tuelewe vizuri sana, maana naongea hiki nikilete mfano niliouona. Mimi Mungu amenijalia kwa neema yake kuwa mhubiri, na nimetembea miaka mingi sana. Hii Luoland sidhani kuna mahali sijawahi kanyanga, na Kisii, Mombasa, Uganda, Tanzania, Rwanda, DRC huko Goma, Kongo. Kitu nilichogundua ni kwamba watu wanaogopana kiasi cha kwamba sitaki unichukie na kutaka, na wewe pia unakuwa mwangalifu unanitaka.
Kwa hivyo hata kama neno hatukubaliani katika neno, haya makundi, nafikiri kuna kitu mnaona leo kinaitwa Church Council, yaani komiti ya makundi yanayojiita kanisa. Imeundwa, kuna Church Council of Kenya, kuna Church Council ya Afrika, kuna Church Council ya ulimwengu. Haya makundi yote kwa vile hawataki ni kuaibishe, sitaki uniaibishe, tumekubaliana aje? Na ndio imekuja mpaka kwa makundi ya makanisa la Mungu, anasema hii ni wakati wa utawanyiko, hii zote ni kanisa ya Mungu. Ni kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu limejengwa juu ya msingi wa neno la Mungu, na neno la Mungu ni maisha ya Mungu na ni moja. Kila wote wanaokubali hili neno, yaani maisha ya Mungu, inawaunganisha kuwa kitu kimoja, kuthibitisha ombi la Yesu Kristo hapo Yohana 17 mstari wa 21. Baba, wawe kitu kimoja vile mimi na wewe tulivyo mmoja, wawe kitu kimoja ndani yetu. Lakini hawa sio kitu kimoja, ila wanataka kutumia huo ujanja wa kishetani kwamba kwa akili tuko kitu kimoja. Kama tuko kitu kimoja, ni kitu gani kinatufanya tusikae pamoja tusikize neno la Mungu? Hiyo sasa wanajifunika hapa ati tuko kitu kimoja, ni uongo. Kama mimi na wewe hatubishani, ni kitu gani kitatufanya tusikae pamoja? Lakini hawakai pamoja, ila hapa juu juu wanasema tuko kitu kimoja. Mungu anasema ni kweli. Twende katika Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ni ya 4 mstari wa 3, lakini tuanze wa kwanza tu tufike wa 4. Ule ukengeufu ushakuja ndani ya kanisa, na wanadamu wanaojifanya kumcha Mungu wamefanana tu 100% na ulimwengu. Wa Timotheo wa pili sura ni ya 4 mstari wa kwanza hadi 4. Hili jambo limetendeka, na kwa vile limetendeka, Mungu anasemaje? Wewe unaelewa kwamba neno la Mungu ndiyo maisha na unalipenda kwa moyo wako wote, utakubali kutolewa kwa hiyo neno ndio upate kundi, ndio upate watu wa kushirikiana nao. Utakuwa unaionea haya injili ya Kristo Yesu. Na hii ndiyo sababu sisi tuko hapa. Nikiuliza wewe anasema, mimi nilikuwa nakaa nyumbani. Ni kwa nini unakaa nyumbani? Hakuna kitu kingine kinachopaswa kukufanya ukae nyumbani isipokuwa kutetea ile haki, ile kweli. Na kama watu wote watawacha kweli, umeamua nitafanya nini? Nitakaa peke yangu. Ndio sababu tuko hapa. Kwa nini? Hebu tusikize.
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
Wakati umekuja, hawataki kusikia ukweli. Kila mtu anataka kusikia kile anapenda. Na kile ninapenda, kuna wale wanapenda kama mimi au wananifuata. Tunaunga kundi. Kila unachopenda, kuna wale wanapenda kama wewe au wanakufuata, unaunda kundi. Inathibitisha ile andiko kwamba kile mtu anataka kusikia, watajiunga makundi kulingana na kile wanataka kusikia. Na watafanya nini? Wataondokea ukweli, wafuate hadithi za uongo.
Sasa hayo yameshatimia, hayo maandiko yameshatimia machoni penu. Maana hayo makundi makundi sio makanisa ya Mungu, sio makanisa ya ulimwengu, imejazana. Kinachothibitisha ni nini? Mungu hayupo, heshima ya Mungu, kumwogopa Mungu hakupo. Wanadamu wamegeuka kuwa walimwengu. Kila mtu hataki kukosoa mwenzake, kila mtu anataka kuheshimu, ndio wakubaliane kwamba wao ni wa kweli, ijapokuwa Mungu anasema wamegeukia hadithi za uongo. Ndio wamegawanyika sawa sawa na walimwengu, maana walitoka kwenye ule msingi wa pekee uwezao kutuunganisha tuwe kitu kimoja, ambao ni kama vile tulivyoona, kila mtu binafsi, sio tuungane tusikizane, hapana. Kila mtu binafsi akilipenda neno la Mungu kwa moyo wake wote, anafanyika kuwa hilo neno. Yule mwingine anafanyika kuwa hilo neno. Na kwa vile neno ni moja, hapo unapoenda kusimama juu ya huo msingi, utanikuta nimesimama hapo. Hiyo neno ndiyo ile glue inatuunganisha, tunakuwa kitu kimoja. Lakini hapa watu wamejitenga, wamegeukia uongo. Lakini kawaida ya mwanadamu, kwa vile ni lazima ategemee, wanasema mko sawa, sisi tuko sawa, hebu tuendelee. Hii nalisema kwa sababu nimeona tabia hata ndani yetu hapa na kila mahali. Mtu madamu tu anasema ni pastor, anakaribishwa kama mchungaji. Nilienda eneo fulani Rakwaro, tuna mkutano wa kanisa, kukaja mhubiri wa Catholic, mhubiri wa Pentecostal, mhubiri wa Rejo, hawa wanavaa Israel. Sasa mkutano ukiendelea, hawa ilikuwa sio mkutano, mazishi. Sasa hao mapasta wote wa hayo makundi wakija wanapewa kiti pale, anaheshimika pasta, na ni mkutano wa kanisa la Mungu, mazishi la kanisa la Mungu. Lakini kwa vile ni jamii, mimi singepewa ruhusa ya kusema vile itakuwa, maana nikipewa ruhusa hiyo halingefanyika. Lakini ikawa kila mtu pasta ni pasta. Huyu hataki kuambia mwenzake wewe uko makosa, kweli ni neno la Mungu, hebu tuone linasemaje. Kila mtu ni pasta pasta, lakini tukibaki peke yetu, sisi ni kanisa la Mungu. Ni kweli sisi ni mashahidi wa Mungu, sisi ni mawakili wa siri za Mungu na watetezi wa ukweli. Tumeonea injili haya, na kwa sababu hatuna Mungu tunategemeana sisi kwa sisi. Watu wamebembelezana kiasi cha kwamba hata hii sabato ya Mungu haijulikani. Sabato na neno la Mungu kwa ujumla haieleweki kama ni nini kwetu. Ndugu zangu, kunazo alama, kuna kitu kinaitwa alama ya mnyama na kuna honyo, na leo ningetaka hilo honyo tulichukulie kwa nguvu, maana wengi wetu tunaabudu ibada za mnyama tusielewe. Kwa ujumbe mfupi tuliona tunahitaji kujifunza neno la Mungu ili tusiishi uongo. Ikiwa kweli tumeipenda, basi tuna haja ya kujifunza tusiwe watu wa kuyumbishwa na kila fundisho la mwanadamu, tuweze kusimama imara. Na ni hilo neno ndio litatuchunga na ibada za mnyama. Maana Daudi amethibitisha hayo akinena katika Zaburi 119 na mstari wa 9, mtu atachunga njia yake kwa kuenenda kulingana na ili neno. Basi onyo linakuja katika Ufunuo 14 na mstari wa 9.
Yoyote yule ambaye hatakubali neno la Mungu limchunge, hatajiepusha na makundi ya wanadamu. Nao makundi ya wanadamu, kwa wale hawaelewi, tutaweza kujifunza unabii. Mwanadamu, falme za dunia zilimkataa Mungu na zikajenga falme zake mwenyewe. Danieli 7 hapo 17 utaona mnyama ni ufalme wa mwanadamu na umejengwa ukipinga ufalme wa Mungu. Sanamu ya mnyama ni nabii wa uongo ambaye amedanganya watu kwamba munajiunga ndani ya Mungu, kumbe amejenga kaserikali kake kwa jina la kanisa akiwa yeye ndiye president, mfano sawa sawa na ile serikali ya ulimwengu. Kwa hivyo huyu ndio sanamu ya mnyama, na watu wengi mtajikuta kwa kuonea haya Injili utashiriki sanamu ya mnyama na alama zake. Ndio hii mnaitana wameweka kanso ya makanisa, yaani serikali ya makanisa inayotawala makanisa yote duniani inakuja chini mpaka kanso ya makanisa ya hapa Migori, na yoyote ambaye hayuko pale hahesabiwi kama mtu wa Mungu, maana wamesikizana nje ya kweli kwa makubaliano yao wenyewe. Tunaambiwaje Ufunuo 14 mstari wake wa 9?
Na mwingine malaika wa tatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwana-Kondoo.
Basi tujihadhari sana kila wakati utakapoonea haya maisha yanaitwa neno la Mungu, itakuwa ni sababu wewe unategemea wanadamu, umutegemei Mungu. Na kwa hivyo, kwa vile wanadamu hawapendi neno la Mungu, basi utalazimika kuwafurahisha wanadamu wasikuache, maana wao hawawezi kuingia katika hii neno. Wewe ukiingia wanakutenga, ukiiwacha wanakukubali. Watu wengi wameonea haya Injili ya Yesu Kristo wakitaka tegemeo la wanadamu wenzao. Hawataki kutengwa, hawataki kumuhuzunisha yule mtu, maana anampenda sana. Unafinyilia ile kweli, unamwambia hata wewe uko sawa. Unafinyilia ile kweli, unajiunga na yeye, unamuonyesha sisi sote ni watu wa Mungu, bora tuombe Mungu. Hakuna tofauti. Ndugu zangu, tumeona katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:6 hapo wakati hili neno, wakati, tafadhalini tusikizane, wakati hili neno itakuwa ndio ufahamu wako na ndio hekima yako. Tumeona nini? Hata walimwengu wataona hata bila wewe kuongea kwamba wewe uko tofauti na wao, kwa sababu wao wamekubaliana kuiba, wewe hutaiba. Wao wamekubaliana kulipiza kisasi, wewe hutalipiza. Wamekubaliana mtu akikuchapa umchape, wewe hutafanya hivyo. Walikubaliana mtu akikukasirisha umchukie, wewe hutachukia na hutakasirika. Kwa hivyo, kwa kuifaa neno iwe ndiyo maisha yako, itakufanya uwe tofauti na hao watu, na watasema hili ni taifa la aina gani lenye sheria zenye hekima kiasi hiki? Watashangaa kwa nini? Wanagundua, wanaona wewe hauko pamoja nao. Lakini kama hautafaa hilo neno, Itabidi kusema kwa mdomo, mimi ni kanisa la Mungu. Oh, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hiyo ndio ishara kwamba mnakubaliana nyinyi ni watu wa Mungu. Bwana asifiwe, amen. Kama Mprotestanti, mkanisa la Mungu, Mkatoliki, munaona kabisa hao watu wako tofauti. Kusema Bwana asifiwe, kile unacho tuliona katika maandiko, kile unachokijikabidhi kwacho kwamba ndiye unachokikubali kinatokana na yule Mungu unayemwabudu. Na kama umejikabidhi kwa kundi fulani, sheria za hilo kundi ndizo zinakupa njia ya kuabudu, huyo ndiye Mungu wako. Basi mtu mwenzako hapo akisema Bwana asifiwe, wewe ni bwana gani? Yule aliyewaunganisha pale, ambaye amewapa hiyo neno mliokubaliana ndani yake. Unaposema amen, inamaanisha na iwe hivyo. Hebu niambie, na manabii wa uongo haya makundi, mtu anakuambia Bwana asifiwe, unaona haya kumwambia salama tu, utajivinyilia na unajua nyinyi sio wa imani moja, unamfurahisha maana unamuogopa, unaonea haya ukweli wa Kristo, unamwambia amen ndio ukukubalike na yeye, lakini saa hiyo unakuwa chukizo kwa Mungu. Hujaonea haya injili kweli? Bwana asifiwe inapaswa tu kwa watu, ndio wao kwa wao ni sawa, lakini na sisi kwa sisi, Bwana atasifiwa wapi? Katika kweli. Kama mtu ajalifuata hii kweli, akuambie Bwana asifiwe, ukimwambia amen, si umemdanganya? Na hivyo umeonea haya injili. Unapaswa kumwambia salama tu, maana mimi huchukulia kwamba hiyo ndio staili yao ya kusalimiana. Bwana asifiwe. Vizuri sana bwana. Mpaka mwingine ananiambia, kwa nini hutaki kumsifu Bwana? Kwani unaonea injili haya? Sasa nashinda mimi na wewe, nani anaonea haya injili? Kwa hiyo ndugu zangu, tuna hatari ya kumwabudu mnyama na sanamu yake. Kwa nini? Hebu tuende katika kitabu cha Ezekiel. Tumeona ili neno ndio litakalokuwa hekima yenu, ndio itakayokuwa ufahamu wenu, na itakuwa nini? Ezekiel 20 mstari wake ni wa 12. Ezekiel 20 mstari wake ni wa 12.
Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Nimewapa sabato zangu siwe ishara ama alama, siwe alama. Na hapa amesema sabato nyingi, sio ile ya wiki peke yake, sabato nyingi, mapumziko, yaani sikukuu za Bwana, ndizo ishara ya ufalme wa Mungu. Na hizi sabato nazo si ati sabato siku yenyewe ni kitu, kile kiroho inachotangaza ambacho ni hatua fulani ya ufahamu wa maisha ya Mungu ambao ni neno lake linawakilisha, hicho kiroho ndicho muhimu katika hiyo sabato. Kwa hivyo hizi sabato, sikukuu za Mungu ni kama nini? Ukienda pale nje kwa barabara na unataka kuja hapa, utakuta kibao pale kinasema The Cottage Hotel. Kama ulikuwa unataka kuja Cottage Hotel, ukiona hicho kibao utajua basi nimefika. Kama ungelikuwa we ni mgeni Migori na ujui Cottage Hotel, umeambiwa tu Cottage Hotel na ujui iko wapi, na iwe hiyo kibao iondolewe, utakuja hapa? Kwa hivyo hiyo kibao ni nini?
Ni ishara kwamba hili jengo ndio nini? Yaani hiyo ndio onyesho la njia ya kwenda Cottage Hotel. Ukiona hicho kibao unaingia na kweli umefika Cottage Hotel. Basi ukiona hicho kibao na usimame hapo nje kwa hiyo kibao, utaingia Cottage Hotel. Umeona alama, ishara ya Cottage Hotel, alama yake kwamba Cottage Hotel. Lakini ukisimama pale hautaingia ndani. Utakuwa umefika Cottage Hotel? Hautafika. Basi Sabato za Mungu ni kibao ya ufalme wa Mungu. Lakini watu wengi wamejua Sabato ni ishara ya kuonyesha kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Alafu wamesimama hapo kwenye hicho kibao kinaitwa Sabato. Ndio naona tuliongea jana kuhusu watu wamefungwa na sheria. Wanalazimika kukaa Sabato, hawatafanya kazi, ni Sabato ya Mungu. Lakini mioyo yao, akili zao, mazungumzo yao yako ulimwenguni. Mshahudhuria makundi ya Sabato ambao kama hayaongei juu ya makundi wenzake, yanaongea juu ya mambo yanayoendelea ulimwenguni, mambo ya watu, mazungumzo ni ya watu, ni ya mali, maendeleo, country fulani watu wanafanya. Hii neno la Mungu haina nafasi. Hao watu ndio hao wametapakaa kila mahali, watunza Sabato, wengine watunza sikukuu za Mungu. Lakini kwa vile kile kiroho kinachoonyeshwa na hiyo sikukuu hakimo ndani yao, wamebaki kwa hicho kibao kinaitwa sikukuu ya makambi. Kwa nini nasema hivyo? Mafarisayo kuna kifungu fulani waliambiwa na Kristo, ole wenu nyinyi munasimama mlangoni wa wana kondoo na nyinyi wenyewe hamtaki kuingia. Maana wanakataa kuingiaje? Akasema Mathayo 22 na 3 mstari wake wa 4-5 hapa. Maana mumeikubali sheria ya Mungu kwamba ni maisha ya Mungu, lakini hamuyatendi, hamuishi hayo maisha, lakini kwa akili zenu mumekubali kabisa kwamba hayo ndiyo maisha ya kweli, lakini hamutendi. Hiyo inamaanisha nini? Umekuja umesimama Sabato, tunajua ni ishara ya ufalme wa Mungu na ndio kibao inayokuonyesha kwa Mungu. Lakini ile uingie kwa Mungu utafanya nini? Utachukua hatua kuingia. Wao wameweka kwamba Sabato inaonyesha ufalme wa Mungu, makambi yanaonyesha ufalme wa Mungu, lakini moyoni mwako haujajawa na maisha ya Mungu. Wewe umesimama pale kwenye kibao. Mafarisayo walisimama pale kwenye sheria, na kwa vile hawairuhusu ifanye kazi ndani yao, ionyeshe vile mtu akishika sheria inambadilisha na kuwa, basi umesimama kwa mlango, maana unaonyesha kushika ukweli, na kwa vile uutendi unabaki kukaa kama walimwengu. Kwa hivyo unakataza wale ambao wangesoma kwako kwa tabia, unawakataza wao wasiingie wapi? Ole wako, ndio Kristo anasema. Kwa hiyo kuna ile ninaosema usionee haya Injili, kuambia mtu wa kundi kwamba hata kama anashika Sabato kwamba hiyo sio imani ya kweli, maana imani hudhibitika kwa matendo. Hebu we niambie imani yako kwa mdomo na mimi nikuonyeshe imani yangu kwa matendo. Ni yupi mwenye imani? Imani ni kukubali jambo hata kabla hujaliona na linathibitika wakati unaitenda. Umekubali, umekubalije? Tabia. Lakini hawa wamekuja wamesimama kwa mlango, Sabato, makambi ya Pasaka, vivungu, maana ishara ya Sabato na hiyo ni mlango. Kisha anayeingia ndani ya Sabato Ni yule anaoumbika kile kitu Sabato inatangaza, ambacho ni nini? Ni maisha ya ufalme wa Mungu, kile kilichokuwa tangu mwanzo, nawarudisha pale. Maana maisha ni yale yaliyokuwa tangu mwanzo, yale yaliyopo sasa, ijapokuwa yamejaribu kufunikwa na uongo mwingi kwa wale ambao hawana roho wa Mungu, hawayaoni, lakini sisi tunajua hayajawahi kukatika siku hata moja. Jana na leo hata milele, Mungu yupo na ni yeye yule. Lakini uongo umefunika kwa wale wanaishi kimwili, hapa katikati kuna giza. Lakini mwisho mwisho itaibuka kwamba kile kilichokuwa mwanzo kwa vile ni cha milele, hivi vingine vyote vikiisha ndicho kitakuja baki. Kwa hivyo anayetunza Sabato kwa kweli hatapendelea mtu ati huyu mtu asimchukie, hataogopa kukaa peke yake. Maana watu wengi hata kama wanajiita kanisa ya Mungu, wanatunza masikukuu na kila kitu, wanaongea neno la Mungu, hataogopa kukaa peke yake, kukaa ndani ya zizi. Maana hizi Sabato ni onyesho la mlango la kuingia ndani ya maisha ya Mungu. Na yeye asitunzaye katika roho na kweli uishi yale maisha ambayo hizi ishara zinaonyesha. Kwa huzuni mwingi na nena hayo nikisema idadi kubwa yetu sisi tunaoamini Mungu na kuamini kanisa la Mungu ndio hili linaosimama juu ya neno lake, idadi kubwa sana tumesimama kwa mlango pale. Ndio tunakubali Sabato, tunakubali sikukuu, lakini kile kinachofundishwa na hizo Sabato za Bwana ambazo ni mlango tu, hatushiki. Kwa hivyo hatujaingia ndani ya zizi, tumesimama pale kwa mlango, na kwa tabia zetu na kwa kuonea haya huo ukweli kuutenda na kuambia watu wazi, basi hatujakuwa ile nuru ambao watu wangeona watoke kwa giza wakiona tabia tofauti zinazoambatana na kile tunasema. Tumekuwa Mafarisayo, tumesimama kwa mlango, haturuhusu sisi, hatuingii na haturuhusu watu waingie, maana tunasema tumeamini Mungu, sisi ni wa kanisa la Mungu, lakini wakituangalia hawaoni sababu ya watoke pale walipo waje hapa, maana tabia zetu ni sawa na zile sawa. Basi tumewafungia sisi wenyewe na tumewafungia na wao. Ole wenu mtu kama ni mtu wa aina hiyo, maana umekaa kwa mlango umefungia watu. Sabato imetosha, yako ni mdomo. Sabato, sikukuu, Pasaka ni siku ya Pasaka, ni siku ya upatanisho, uko pale. Alafu ukishafanya hayo yote, kigogo ni kile kile, mlimwengu kamili 100 kwa 100. Umezuia watu, maana Mungu alikutuma uwe nuru kwa tabia za mtu anayebadilishwa na neno. Maana neno ni maisha ya Mungu yaliyo tofauti na maisha ya ulimwengu ambao yamejengwa juu ya uongo wa shetani ulioanza tangu pale Eden. Kwa hivyo utaona watu kwa kuchanganyikiwa, ibada zote wanataka kuzihalalisha, watu wasisumbuane, ndio kila mtu aishi akiwa huru kwa ule uongo anayofuata. Sisi ni watu Mungu aliyetufunulia, na Kristo akasema huu mwili kwa vile hauwezi kukubali, kama utajiweka kwenye hii hali ya kutetea ukweli, jikane, ndio uwe na uwezo wa kujipiga vita ukasimamia ukweli hata kama ni kwa kifo. Ndivyo mitume walivyofanya, waliamua na wakajikana na wakaingilia ule mlango unaoitwa Sabato, ule mlango unaoitwa Pasaka, wakafa pamoja na Kristo. Sasa hivi wanaua mwili wakiishi katika haki, na yoyote yule anayejifanya kuishi sawasawa na sisi anaona kwa kweli hatufanani, hata akijifanya namna gani. Maana tabia ya Mungu hakuna vile itafanana na tabia ya ulimwengu. Hakuna vile utajifanya ati wewe sio mlimwengu, maana roho yako Kuna mhubiri mmoja alicheza mchezo akisema, huyo amejifunika ngozi la mwana kondoo. Kwa nje kweli anafanana na mwana kondoo, lakini akifanya mdomo hivi, lile jino unaona hapa ni la umbwa mwitu. Meno ni ya umbwa mwitu, lakini ngozi ni ya mwana kondoo. Wengi wetu wacha Mungu tumefanana hivyo. Ukifanya hivyo meno yanaonekana ni ya umbwa mwitu, lakini ngozi ni ya mwana kondoo. Hebu tuamuke tutoke hapo, maana hatari iliyopo tumeona Mungu amesema ufalme wake umejengwa juu ya msingi wa neno la Mungu, na ishara yake ama alama yake ni sabato zake ambazo zinathibitika tu kwa yule mtu anasoma ile somo iliyo ndani ya hizo sabato. Kama ni Pasaka, umekufa pamoja na Kristo Yesu, utauishia mwili tena? Haiwezekani. Utatumia ule ufahamu wa zamani? Haiwezekani. Itathibitika kweli kwamba umeingia kwenye zizi. Lakini kama umesimama pale, utaongea maneno makafu ambayo tabia zako zinayapinga. Mtu wa kiroho utakosa kuelewa watu wa aina hiyo. Ulimwengu, falme za ulimwengu zilijengwa kwa sababu watu walimkataa Mungu. Hebu tusikize vile watu walisema. Yeremia sura ni ya 6 na mstari wake wa 16. Ndugu, utaionea haya Injili? Utajipendekeza kwa mwili wako huu uufurahishe, uutulize, uutetee na ukane maisha ya Mungu, ama utajikana uwakane wanadamu na mipango yao, uumbike uungu, kitu ambacho ni machukizo kwa ulimwengu, na watakuchukia kwa ajili ya hiyo. Utasimama imara kuchukiwa na watu wote, usimamie Injili kama shahidi wa Mungu. Wamesema walimwengu ndio wajenge falme zao. Wamesemaje? Kristo kwa kinywa cha nabii Yeremia sura ya 6 mstari wa 16 anawaambia
Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Ii wapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
utapata amani na furaha. Lakini wanasemaje?
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Walienda kwa njia gani? Ezekiel 18 mstari wa 12, Yeremia 18 mstari wa 12, wakasemaje?
Lakini wao wasema, hapana tumaini lolote, maana sisi tutafuata mawazo yetu wenyewe, nasi tutatenda kila mmoja wetu kwa kuufuata ushupavu wa moyo wake mbaya.
Hatutaki hizo njia za Mungu. Kila mtu ataenda kulingana na vile anavyofikiria. Ni kwa nini? Kwa nini wanasema hivyo? Yeremia 10:22. Kwa nini wanasema hivyo? Mstari wa 20, Yeremia 10 mstari wa 20, 10 na 23.
Mstari wa 23.
Yeremia 10:23.
Ee Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu.
Yeah. Baada ya mwanadamu alidanganyika, hakujielewa, hakuelewa yale maisha. Kwa hivyo tunapotumia fikira zetu, na ndivyo ulimwengu ulivyo. Ulimwengu unatumia fikira zake wenyewe. Kwa hivyo ile njia ya maisha ambayo Mungu aliwaumba waishi kwayo haimo ndani yao. Kile chote wamepanga nje ya kile kilichokuwa tangu mwanzo. Kwa hivyo njia ya kweli haimo ndani yao.
Wanafuatilia nini? Mipango yao wenyewe. Ndio naona kwa vile ishara ya Mungu ni alama ya ufalme wa Mungu ni sabato zake, dunia nayo imekuja na alama zake. Alama ya mnyama ni nini? Ni hii siku ya leo ya Jumapili. Hii ndiyo ishara ya ufalme wa dunia, falme zote za dunia hii. Ndio naona wote, hata Waislamu wanakubaliana leo si siku ya kazi, ni siku ya mapumziko, ni siku ya Mungu wa jua. Alikuwa wa ufalme wa Kirumi, na ufalme wa Kirumi mkisoma vizuri, ambao ndiye mnyama anayeleta mabadiliko yote, alisemekana sura ya 7 Danieli 25, atabadilisha majira, atabadilisha na sheria za Mungu. Na kwa vile ni wao walitawala dunia wakiwa wengi, na waliokuwa wanatunza sabato wakati huo ni Wayahudi peke yao, basi wakasema hatuwezi geuka ati kwa jina la Mungu tufuate kundi lililo ndogo. Wao ndio watageuka wafuate siku ya jua ambayo ndio inaitwa Sunday. Day Kilatini ni Mungu, Mungu wa jua, ishara ya ufalme wa Warumi. Na wakalazimisha, maana tunaona yoyote hakukubaliana na hilo siku aliuawa. Wakabadili majira na sheria. Leo sijui kama mmewahi kuona hilo jambo, ni saa 7 ya usiku wanasema ni saa 1, 1 AM. Si Kiingereza wanasema hivyo, lakini 1 ni saa 7. 2 2 it is 8 in the morning, yani ni saa 8, maana walianza kuhesabu saa 6 siku ya Kirumi imeisha. Siku ya Kirumi inaanza saa 7 usiku, wanasema saa 1. Ndio naona saa hii ni kama saa 6 wanasema ni 12. Maana ukihesabu kuanzia usiku wao, siku yao imeanza saa 9 usiku inakuja hivyo. Lakini sisi tunafuata maagizo ya Mungu yaliye Mwanzo 1, ikawa jioni kwanza, jua likitoa siku ya Mungu inaanza, inaenda mpaka jua likitoa kesho siku inaisha, ingine inaanza. Wao wanaanza saa 6 usiku, maana alisemekana kubadili sheria na majira, ikatimia hilo neno. Kwa hiyo sasa alama ya falme za dunia ni zile mipango yao wameweka, na utaona atakayetumikia alama ya mnyama atakunwa kikombe cha ghadhabu ya Mungu. Atakayeshika alama ya Mungu, hasira ya mnyama itawaka juu yake. Yule nyoka anamkasirikia. Kwa kumaanisha nini? Kushika alama ya mnyama ni kitu kitakufanya usitii amri ya Mungu. Ni kitu gani leo kinakufanya usitii alama ya Mungu, yaani sabato zake? Ni alama za mnyama. Hao wanafuata alama za mnyama, ndio sababu hawataki alama ya Mungu. Tumekuwa watu wa kufurahisha watu, kuwaonyesha hata wao ni wacha Mungu, kwa sababu tunaonea haya Injili. Na watu wamejipendekeza, maana bado Mungu hajakuwa wa kweli kwao kiasi cha kwamba ni lazima wategemeane wao kwa wao, maana pasipo watu si utapata shida. Ni kwa nini? Hauna Mungu. Na kwa njia hii, ndugu zangu, tunaonea haya Injili. Hebu tuweze kusimama kwa Mungu na kwa njia zake tuonyeshe nuru, tuwaonyeshe walimwengu njia ya kweli, maana Mungu ametuita si kwamba sisi ni wema kushinda wengine, lakini anataka kututumia kuonyesha wanadamu wote, sio ati Wakristo tu, hapana. Mungu tangu mwanzo tuliona aliishi na maisha yake, ndiye aliumba mwanadamu aishi kwayo. Ametuita atufundishe maisha yake ili tuwe nini?
Katika Waefeso 3 mstari wake wa 9 na 10. Na kila mtu ajipime. Umekuwa mtu wa kubembelezana na watu nje ya ukweli wa Mungu? Haya, umekuwa mtu wa kusimama mlangoni ukionea haya Injili, unajizuia kuingia ndani ya zizi na uruhusu wengine waingie. Jiangalie, maana Mungu amekusimamisha kuwaonyesha watu wote watu waliumbwa waishi namna gani. Huwezi kuwaonyesha kama hayo maisha sio matendo yako, sio tabia yako, kama hayo sio ufahamu wako wa kuishi maisha. Maana kanisa limeitwa si kwamba nyinyi ni wema kushinda walimwengu wengine, lakini Mungu akaamua kuwatumia aonyeshe dunia yote mwanadamu anapaswa kuishije ndio aweze kufikia ile lengo Mungu alikuwa nayo akimuumba. Maana wote hawataifikia hii lengo, hakika watakufa. Sasa umeitwa ukafunuliwa kabla ya wengine, uwe hii onyesho. Hautakuwa hii onyesho kama hutajikana, umfuate Mungu, umtegemee Mungu akukamilishe, na uachane na kuona haya kuwatumikia wanadamu. Unaogopa wanadamu, unaogopa kusema kweli. Usitengwe, usibaki peke yako. Utabaki peke yako kama utamfuata Mungu, na utabaki na wale wanaomwamini Mungu kama wewe. Tumeitwa tuwe onyesho. Utaonea haya kuonyesha ukweli wa Mungu watu wasome kwako? Jiulize, maana tumeitwa kwa nini? Waefeso 3:9 hadi 10.
Na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
10. Kwa njia ya kanisa dunia yote ijue nani? Mungu, na ijue ile siri iliyokuwa tangu mwanzo, ambayo ndio hii tumefichuliwa. Basi naye ametuambia nyinyi ni mashahidi wangu, muwaonyeshe watu hiyo siri ambayo hawajui, kile kilichokuwa tangu mwanzo. Utafanya hivyo? Hebu tumalizie na Timotheo wa kwanza sura ya kwanza. Kila mtu ajichunguze, ujiangalie. Utasimama mlangoni usiingie na uwazuie watu, ama utasimama kwa ujasiri utetee kweli? Maana Mungu amekuita uwe balozi wake hapa duniani. Waliotutangulia wanasemaje? Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wake ni wa 16. Tuanze 15 hadi 16 hapo tuone.
Nasema ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Lakini kwa ajili hii nalipata rehema, ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo audhihirishe uvumilivu wake wote, niwe kielelezo kwa wale watakaomwamini baadaye wapate uzima wa milele.
Unaona? Aka mwenye dhambi, lakini Kristo akamuita awe udhihirisho kwa wengine juu ya vile watu wataweza kujikabidhi kwa Mungu awajenge mpaka waufikie uzima wa milele. Kwa sababu hii anatuagiza nini ambayo ndio Mungu anatuagiza kwenye ujumbe wa leo? Waraka wa pili wa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 8. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 8.
Basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, Bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadri ya nguvu ya Mungu.
Basi usionee haya Injili na wala usinionee haya mimi ninaosimama katika hiyo Injili. Tujiunge kusimamia hii kweli katika mateso, katika aibu, katika madharau, ili hii kweli ya Mungu iweze kuonekana. Maana ni kwa njia hiyo na kujikana kwingi tutakuwa mashahidi na nuru ya ulimwengu. Utaionea haya Injili? Utaabudu alama ya mnyama na kupokea chapa na mfano wake? Utajiunga na wanadamu ili upendeze? Utajiunga na ushirika wa makundi ambao wanajiita makanisa, wanaoonea haya Mungu, wapendekezane wao kwa wao kama ulimwengu? Kila mtu ajiulize. Mwenye masikio na asikie vile Roho wa Mungu anavyoliambia kanisa.